Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Mpira muda wote, inachohitaji ni kuondoka kidedea dakika 90 zinapokamilika. Amri Kiemba. Kuna mtu amesema kwenye soka la Tanzania ama kwenye ligi ya ndani Yanga ni baba lao, lakini kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika Simba itabaki kuwa timu ya pekee. Unaungana naye?
Kwa maana kwa msimu au
Hajaweka specific msimu, lakini ametumia tu, ameweka general.
Inawezekana anakwenda na vikombe ambavyo tayari Yanga ameshachukua vya ligi, kwa maana amechukua mara nyingi kuliko Simba. Lakini anakuja na namna ambavyo ushiriki wa Simba kwenye michuano ya kimataifa umekuwa. Kwa hiyo nadhani kwa engo hiyo mimi siko naye mbali kwamba Yanga wana vikombe vingi vya ndani na Simba inawezekana wana pointi nyingi za michuano ya kimataifa. Yeah.
Jana mechi ulionaje?
Mechi ilikuwa nzuri na ngumu kama ambavyo nilitarajia, kwa sababu tayari kama mwalimu anakuja kila wakati na haipendezi ukawa kila wakati mwalimu unakwenda sehemu unafungwa. Kwa hiyo nadhani jana alitaka kufanya kitu cha tofauti. Lakini pia na kama unavyo Simba wamekuwa na wakati mzuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Walicheza vizuri, lakini pia kulikuwa kuna uwezekano wa mechi ilikuwa ni 50-50, kwa maana kwamba chances zilizotengenezwa na namna ambavyo mashambulizi yalikuwa, hususan kipindi cha pili. Nadhani Ibenge aliamua na yeye kujaribu kupata lolote, at least apate pointi moja ambayo nadhani angepata ilikuwa inamhakikishia tayari nafasi ya kwenda robo finali. Kwa hiyo nadhani mechi ilikuwa nzuri na ilikuwa ngumu kwa kweli. Simba wanastahili pongezi kwa matokeo ambayo wamepata. Unaona ni timu ambayo ya Ibenge, tumezoea Waarabu wakija wanakuwa wanapoteza poteza muda tu na vitu kama hivyo, lakini unaona walikuwa wameongozwa goli moja, ni kama mechi ilikuwa 50-50 na walikuwa wanashambuliwa wanashambulia. Kuna baadhi ya nafasi tata zilitokea ambazo zingeweza kuamua kitu kingine na ingewezekana leo tukawa tunaongea kauli tofauti. Kwa hiyo all in all ni kwamba pongezi kwa Simba kwa namna ambavyo wanapambana. Wamepita kwenye kipindi kigumu, lakini bado kwenye michuano ya kimataifa wanaonesha wako pamoja na wachezaji wamekuwa wakijitoa kwa hali ya juu.
Farhan, inawezekana upana wa kikosi kurejea kwa baadhi ya wachezaji waliokuwa majeruhi kwenye timu kulimpa machaguo mapana kocha. Tulimuona Kibu Denis alianza jana akawa sehemu ya watu ambao walikuwa wanatengeneza ile force kwa wapinzani, na mwisho wa siku mwalimu akapata kile ambacho alikuwa amekipanga kwenye mchezo wa hapo jana.
Kibu, wakati bahati mbaya sana, wakati mwingine watu huwa wanahitaji mtu ambaye atapiga kanzu, atafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini Kibu Denis kurejea kwake nafikiri kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye timu, hasa katika eneo la mwisho. Kwa namna ambavyo Simba wanacheza, unahitaji pressing, unahitaji kupress kuanzia eneo la juu, na hii jana walikuwa wanaifanya sana kuhakikisha kwamba Berkane wapate nafasi ya kucheza. Kwa na press sana. Kibu ni mchezaji ambaye mnapoanza kucheza katika eneo lenu, yeye anaweza kufika na kudisturb watu wasiweze kucheza vile ambavyo wanataka, lakini pia amekuwa na energy, nguvu nyingi sana. Kibu ana nguvu sana. Ametoka kwenye majeraha, lakini bado alivyoingia jana ni kama akutoka kwenye kitanda cha matibabu. Kwa hiyo alicheza katika intensity kubwa, aliofa Simba sana katika eneo la ushambuliaji kutowapa uhuru mabeki wa Berkane. Lakini inclusion ya Jonas Mkude pia ambaye alikuwa nje jana, Mkude amecheza sana. Bahati mbaya sana ni kwamba tushamzoea Mkude kwamba ni Jonas Mkude, lakini kama Mkude angekuwa anatokea nchi tofauti na Tanzania, nafikiri kuna profile ambayo tungempa, kwa sababu tangu amerejea kwenye yale matatizo ambayo amekuwa nayo, amekuwa katika fomu ya hali ya juu sana, akiwa amecheza kwa ubora mkubwa sana. Jana kwangu nimemwona mchezaji ambaye alikuwa invisible, alikuwa katika ubora mkubwa, na kitu ambacho amekiupgrade Mkude kwenye game yake ni kwenye ukabaji pia. Changamoto yake ilikuwa ni kukaba kwa maneno, kwa kuangalia sana, lakini ana uwezo sasa hivi wa kufika, ana uwezo wa kupiga pasi kwa uzuri zaidi katika maeneo ya hatari.
Mwingine Shomari Kapombe naye alikuwa kwenye majeraha, amerejea kwenye ubora mkubwa naye pia. Na Shomari nafikiri ifike wakati tukubali kwamba ni moja kati ya mabeki bora wa kulia kwa kucheza kwenye hii ligi kwa ubora ambao amekuwa nao. Na hii inachagizwa Priska na muda ambao amecheza. Ukitazama miaka ambayo Shomari amefunga bao la kwanza kwenye ligi miaka 11 iliyopita kama sikosei. Lakini mpaka hivi sasa yupo miaka 11 au miaka 9, lakini mpaka hivi sasa yupo katika ubora mkubwa, consistency level, kama apati majeraha amekuwa katika ubora mkubwa sana. Na pengine nasema kwamba Simba wanashambulia sana kutokea pembeni. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe wote wamekuwa katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo to me nafikiri waliotoka kwenye kitanda cha matibabu kwa Simba jana walikuwa katika ubora mkubwa sana, na credit kubwa sana kwa watu wa physio, watu wa fitness, kwa sababu mchezaji anapotoka kwenye majeraha alafu anarejea katika ubora, that means kwamba kulikuwa na program nzuri walikuwa wanaizingatia, na ndio maana timu imepata matokeo mazuri na wenyewe walikuwa katika kiwango bora.
Ediga, kwenye mechi tatu kati ya Simba na Florent Ibenge, Simba imeshinda mechi mbili, ukianza na ile akiwa na Vita, wakishinda wao Morocco akiwa na timu yake Berkane, anakuja uwanja wa Benjamin Mkapa anapoteza. Maana yake ni kwamba Simba imekuwa si timu tu inayofanya vizuri kwenye kimataifa, lakini tayari imekwisha kukop mazingira na kujua namna ya kucheza na hawa Giants ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiliongoza soka la Afrika.
Kabisa, na unaweza ukawapa credits kwa hilo. Wanasema ujinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi, na hilo msemo kama hii ukiweka katika vitendo, basi Simba anaweza kaingia humo, kwa maana ya wakati wanaanza kuitengeneza timu kutoka katika sio tu ukubwa wa ndani ya nchi kwenda katika michuano ya kimataifa. Safari haikuwa ni rahisi sana, lakini sasa hivi wanaenjoy kwa maana ya kuona na wao ni sehemu ya timu kubwa katika michuano mikubwa ya ngazi ya club barani Afrika. Na unaweza ukaliona hilo katika ushiriki wao Simba mara zote ambazo wanashiriki katika michuano ya kimataifa, unaweza ukaona kuna kitu ambacho wanacho. Na hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na namna ambavyo walikuwa na plan na namna ambavyo wanafanya execution ya hiyo plan, lakini pia kwa kuangalia namna gani ambavyo wamekuwa na kundi la wachezaji ambao kwa sasa wana exposure pamoja na uzoefu wa hali ya juu sana michuano ya Afrika. Bahati nzuri sana kwa Simba, nimekuwa nikilizungumza hili, ni kwamba wana kundi la wachezaji ambao wamekaa pamoja muda mrefu sana na wamecheza hii michuano wengine ikiwa ni msimu wa 4, wa 5, wengine msimu wa 3, wa 2, lakini kundi kubwa limecheza zaidi ya misimu minne kwa pamoja. Kwa hiyo wakija katika stage kama hii ya hatua ya makundi ambayo tayari wamekwisha pita huko nyuma, unaona kabisa tayari alama yao inaendelea kuwepo pale pale ya kwamba wanaweza wakashindana na yoyote katika ngazi yoyote ya michuano hii, na hasa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa ambao wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo kwa Berkane kufa jana sio story kubwa ya kusema Simba ndo mara ya kwanza wanafanya hivyo, kwa sababu unawazungumzia mabingwa watetezi. Ahly amekufa mara mbili jana, katika takwimu tulikuwa tunatoa hiyo. Unazungumzia timu nyingi sana ambazo zinatoka nje ya eneo la Afrika Mashariki ambapo Simba yupo, na wanatoka katika nchi ambazo tunaamini ama kanda ambazo tunaamini zimeendelea sana kimpira. Kwa hiyo kwa kile ambacho wamekifanya jana ni mwendelezo wa yale ambayo wanafanya mazuri, ingawa pia haiondoshi baadhi ya changamoto ambazo tuliziona tangu Simba wakati wanaanza msimu huu, ambazo zinawawia pia vigumu wakati mwingine kuweza kupata matokeo, lakini ni changamoto ambazo zipo kwa klabu yoyote ile ambayo huwa inafanyiwa mabadiliko katika kila msimu ambao wanauendea. Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kawa wapya, namna gani ya kukopo na wale wa zamani, namna gani ya kucheza katika stage kubwa kama hii ya ngazi ya club barani Afrika. Kwa hiyo hizo huwa zinaondoka katika namna ambavyo timu itaendelea kushiriki mara kwa mara katika hatua hii ya michuano ya ngazi ya club barani Afrika. Kwa Simba zaidi tunaendelea kuwapongeza, wamekuwa mabalozi wazuri na wamekuwa wanaonyesha kwamba wao ni miongoni mwa timu ambazo zina uzoefu katika michuano mikubwa kama hii ya ngazi ya club.